Yesu unajua sio unapotafutaga.
Naam, tupo na Sheikh Habibu maeneo ya stesheni Posta. Wazee wa nondo, wazee wa nini, ndo tupo hapa kupiga stori moja mbili tatu. Bwana, mambo vipi Sheikh Habibu?
Nashukuru sana, mambo ni mazuri, kwema, tunamshukuru Mungu.
Wema kabisa. Leo na mgeni mpya anaitwa Soni. Umeona?
Hamna tabu, ndio unabadilisha. Na mimi nakuombea dua Mwenyezi Mungu akujalie zidi uendelee.
Anaitwa Soni.
Huyo Soni tunamhitaji, twende nao pamoja.
Bwana, usione hii rangi hii jeshi. Ina maana jeshi, tumeingia jeshini.
Jeshini akiwa anaweza kubadilika akawa Yanga, sababu rangi yenyewe naona inakwenda huko huko kwa watu wa Yanga Yanga.
Hii jeshi, kwa unataka kuniambia jeshi la Tanzania Yanga.
Lete maneno ndugu yangu. Changamoto.
Bwana, jana watu walikuwa wanaomba dua kweli mechi ipelekwe Zanzibar kwa sababu wanajua tutaenda. Kwa sababu wanajua ikienda kule watu wanakosa kombe, lakini wakija hapa inawezekana watu wakabeba kombe.
Unajua habari hizi zote ndugu yangu wanaileta wasiokwemo wanajifanya wamo. Wasiokwemo wanajifanya wamo. Hawa ndugu zetu sasa hivi ndugu yangu, bahari wanaweza kusema kisiwa. Hawa wakasema yupo mtu kwenye bwawa anaogelea kina anakuambia nipo baharini. Sasa hivi ndo akili zao jinsi zilivyo. Sasa hivi washachoka cha kuongea wana. Sasa hivi ni kazi yao wao wote kutuharibia sisi au kutuchota fikra zetu kutupeleka kwao. Sisi hivyo hatupati ng'o.
Kumbe ushajua kwamba wanaharibia.
Sisi kutuharibia kwao hatupati ng'o. Uongozi wetu sisi ndio tunajua hapo makini. Kwanza uongozi wetu sisi kwa tuwashukuru, kuna watu walikuwa pale TFF wanaijua kindakindaki sheria, utaratibu, kanuni, vitu vyote wanavyojua. Wapo walikuwa kina wazee kina mzee Lage.
Unataka kuniambia kwamba Simba ndio inafuata kanuni na sheria hapa Tanzania?
Wewe kuta Simba nadaiwa ovyo.
Ngoja nijibu.
Katika wachezaji wanaitoka kanuni kama nakwambia wanaifuata kutoka nini? Wapo viongozi walikopo ndani ya Simba wanaelewa utaratibu, kanuni, vitu vinavyotakiwa uongozi, usajili wa mchezaji, kitu gani kinachotoka, wanaelewa ni vyema zaidi.
Kwa unataka kuniambia Sheikh Habibu kwamba viongozi waliopita alitoka ni mmoja tu, Try Again katika uongozi ambao uliopita, akaingia Mo Dewji mwenyewe kusimamia. Kwa hiyo nataka kuniambia kama Try Again alikuwa anachomesha Simba ile ya zamani.
Sio kwambia anachomesha, yupo pamoja. Simba hatuwezi tukachukua kitu vya mchezaji, lazima tumuulize mzee Lage. Je, jamaa kanuni yake barua ipo sahihi kwa kumsajili? Tutakwenda na utaratibu unavyofaa. Sababu yule na yule mwepesi, sababu kakaa na watu wengi waliokuwa katika nchi tofauti, walikopo katika uongozi.
Ndio.
Watu wanagonga wanakuambia chukueni kitu wekeni hapa ndani.
Gonga unachukua kitu
Unaweka ndani, Mpanzu si yule pale, sio anasema mnamchukua mnamweka ndani tu anakaa anakula. Sasa hivi ashakuwa midomoni mwao.
wanamtaka.
Wanamtaka. Unajua siku zote ndugu yangu, kama utachemsha nyama, kama ukutia chumvi ujue hiyo dawa. Lakini ukiona kitu chochote kinalika kama wanadamu anakingangania, ujue moja kwa moja akitia chumvi ujue ni chakula sahihi.
Ndio. Mwanadamu kwenye chakula sahihi. Bwana, twende kuangalia mchezo wa mkondo wa kwanza ya fainali ya shirikisho la CAF. Simba dhidi ya Berkane, yupo nchini Morocco akisubiri kutupa karata yake majira ya saa 4 usiku. Kwa kuiangalia Morocco na kukuangalia kikosi chako, unafikiri unaweza kupata matokeo chanya katika uwanja wa Morocco?
Ndugu yangu mwandishi wa habari, Simba usimtizame kwa wepesi au usimtizame kwa madharau, usimtizame kwa kaswira kuchukulia pengine ile timu sababu ilimpiga mtu 4, 3, 5. Simba ni mtu mbaya sana kwenda kwa kuwazaulisha katika vilabu vikubwa wale wenye vimajigambo au kwa ndugu zetu wa simu wanaotaka na udugu huku ndugu wetu Tanzania, sababu kuna watu huku Tanzania wanautaka sana udugu na vilabu, uwazo wao wenyewe wa kimpira unakuwa ni finyu, hakika unakuwa wazo wao ni midomo ya kupeleka habari zaidi na kutudanganya sisi kwa katika swala hili hakuna. Simba ana uwezo mkubwa sana wa kutoa vilabu vingi. Yule kocha wao aliyokuwa katika ile klabu atavopigwa bao na yule kocha kazi hana. Sipo muda mrefu yule.
Yupo muda mrefu.
Sasa mimi nakwambia Simba ndo anamfukuzisha kazi yule.
Anakuambia master.
Kama masa basi itakuwa benchi.
Kwa benchi.
Benchi.
Kumbe mmemshamsoma sana.
Nakwambia vipi, sio ndo tunamtaka mtu vingi. Simba ashacheza na vilabu vingi, wanavyofungwa na kocha ndio anafukuzwa.
Nasikia za ndani kama mmesafirisha na wale wazee wa kazi waliogomwa.
Wazee gani?
Na wale wazee wa kazi wale.
Wazee gani sasa?
Wajui.
Sasa usinieleze.
Si wale waliokuja na nani bwana meme
Sasa unajua Simba unajua ana kanuni yake. Maana nakwambia Simba ana kanuni, kila mtu anakwenda kipengele chake.
wale watumia.
Hayo mawazo mnaizungumza nyinyi ni mawazo mgando au kuna mawazo uliosikia ni mawazo finyu. Sababu nini nakueleza vipi? Simba hamna mtu tuliomwacha. Mtoto alikuwa katika kamati ya Simba, alikuwa kiongozi pale Simba muda mwingi alikuwepo. Sisi wote mawazo yao tunayafuata. Walivyokaa nao viongozi kina Viongozi wetu moja kwa moja wanakuwa note pamoja, hawana tabu na hawana chuki, lao liyo moja. Sababu mechi tunakwenda nao wanaijua moja kwa moja wenyewe wanahitaji zaidi kitu gani kwa Simba kifanywe.
Ndio maana mama kuwasafirisha.
Hao ndio na sasa wanazungumza hao.
Watu wamesema wamewaona.
Sasa kama wale tuona mechi ya tarehe 15 mwezi wa 6 waje, sisi tutakuja na nguruwe, wala sio kupana kata mbuzi.
Wanakuambia wanawasubiri wapi? Wanawasubiri Federation ya CRDB. Lakini ligi hawachezi.
Sasa kule tucheze huko, usicheze anasimamia ligi nani? Anasimamia ligi nani?
Sijajua sasa ndugu zako wao nao siwaelewi.
Sasa kama wewe ndio nakuuliza, anayesimamia ligi ya Tanzania nani?
Si huyo huyo nani ndio wanaotaka ang'oke na si wao wanamjua, wewe umjui.
Nani? Nani?
Nani umjui wewe? Umjui wanataka kung'oka.
Sasa unaingoka pasi sijui anataka yule anasimamia kufungua ufunguo wa uwanja wa taifa au anataka ni nani?
Achana na uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa wanakuambia tunamuweza.
Wanamweza.
Ehe, yule alokuwepo yule kwenye shirikisho.
Sasa mtoe, kuna katiba yake jinsi atamtoa. Ngoja amalize miezi yake afu ndo atatoka.
Tatizo sio yule, tatizo wale wanaomfuata.
Hao ndo akili zao ujue pumba sana ndugu yangu.
Kabineti.
Ujue mazao anachukua ni finyu. Wewe unataka kule tu mtu unasema mtu umtoe. Kwa kanuni gani?
Bwana, nimeweza kumshuhudia mwenyekiti Murtaza Mangungu sasa hivi anapaa, alikuwa anaviogopa vyombo vya habari kipindi cha nyuma. Sijui imekuwaje sasa hivi.
Unajua siku zote ndio nataka kukwambia jamaa zako hapa. Kama Mangungu alikuwa ni mkimya sana, uongeaji wake alikuwa ni utaratibu. Lakini kutokana sasa hivi mnavyomtafuta, naye sasa hivi anagonga vigongo. Sasa hivi anapiga nyundo baada ya nyundo.
Mzee wa Nongwa.
Sasa hivi anaitwa mzee wa Nongwa. Au sasa hivi anaitwa bulldozer. Unajua bulldozer unapofika sehemu unapopita watu mna wasiwasi, kuna nyumba gani naenda kupindua. Sasa hivi ndo mzee yule. Sasa hivi ukigusa na kugonga afa anakaa pembeni. Maneno yake machache, hataki hoja zaidi. Na mimi namstamzee mzee wangu sasa hivi akae atulie. Sasa hivi walivyokutafuta sana, tulikusema sana. Sasa hivi Simba yetu shaiweka vizuri. Mzee mtu akifika wewe mtimue kwa kigongo, mpe kitu akae pembeni, endelea na kazi zako.
Bwana Shabibu, nataka tumalize na hili. Ilisikika interview akiwa anafanyiwa kocha Fadlu Davids na chaneli moja kubwa sana, Canal Sport, akizungumzia kwamba mashabiki wa Simba wanafuraha timu yao kuingia fainali akati bado hawajachukua kikombe. Inawapoteza wachezaji wake kisaikolojia, kila siku wanafanya kazi kuwarudisha kisaikolojia. Hii unazungumzia vipi kwa kauli ambayo amezungumza kocha?
Kocha kwa msemo wake aliozungumza, siwezi kusema kakosea au pengine tulimkasirisha, hakuna. Yeye ajue moja kwa moja sisi kwa Tanzania hanasa zetu tuliokopo ndo hizo zaidi. Washabiki wa mpira wa Kitanzania tofauti na sehemu zingine jinsi walivyo. Sisi kazi yetu ni kufanya vile ushauku ule tukopo nao sisi wa kufurahia vile, manake ni kuwapa anasa wachezaji. Sababu kina Kapombe, kina Shabalala wanatuelewa sisi ni kitu gani.
Sasa kuna wengine wageni,
Makweze. Wale wageni wataelekezwa na wale, wao hawana mifano ya kuelekezwa.
changamoto lugha.
Lugha vivyo wanaelekeza. Mpaka sasa hivi hata Mpanzu mwenyewe ashajua kabisa kama kuna watu kunje wanamzungumzia kitu gani. Ngoma anajua kabisa kama watu wanampenda kitu gani huku nje. Ngoma mwenyewe mara kwanza alikuwa ni mharibifu na watu walikuwa wanamzogoa na mpaka watu wakamweka benchi. Kile kipindi cha Ngoma baada ya kuumwa kukaa benchi na watu walikuwa wanamueleza mfano mwenzio alikuwa kiwanjani unamuona. Baada ya Ngoma kiwanjani baada ya kuingia sasa hivi kuna mechi anaikosa kupangwa.
Hamna.
Hamna.
Yupo na mwamba mmoja Kagoma.
Sasa wewe Kagoma ndio usimzungumze ndugu yangu.
Ngoma Kagoma.
Huyu anaitwa Kagoma na anagoma. Wale mara kwanza walikuwa wanamzogoa wale mtoto, lakini pale kakaa. Na ukija huku nyuma kuna mtoto South Africa yule. Unamwona pale nyuma kwa anavyochafua.
Kwa vizuri.
Yupo vizuri tena ananongwa.
Beki ya taifa.
Yule sipo vizuri ananongwa. Yule sasa hivi anaitwa mzee wa nongwa. Hata msemaji yule ndio wetu sisi anayetangaza mpira hamweze kabisa kama mzee wa nongwa anachukua pale mpira anaondoka pale anampiga pasi pale kwa Kapombe.
Sio mchezo.
Kapombe anaondoka nao kwenda kwake Shabalala. Shabalala anachukua kwake Ngoma. Ngoma anachukua pasi anaondoka nao pale kwenda nao nani? Mpanzu. Mpanzu kwake Kibu D. Anapiga mashine pale wasikilizaji pale Ngoma pale anakaa pembeni watu wanaanza tena moja. Heka kati hapa. Sasa hivyo vitu ndio moja kwa moja tunavyotaka sisi washabiki sisi wenyewe kwanza tunanongwa. Na wachezaji wanakovyo lazima tuwatie nongwa.
Bwana, kama una kipaji fulani hivi Shabibu.
Hata unauliza ndugu yangu.
Bwana Shabibu, shukrani sana.
Tupo pamoja ndugu yangu.
Poa poa.